Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Yanga kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanafanya usajili makini, ambapo tunaona timu hiyo chini ya wekezaji yani chapa ya GSM wamethibitisha kusema kwamba timu hiyo kwa sasa itakuwa ni moja kati ya timu tishio katika msimu mpya wa ligi kuu nchini Tanzania. Tunaona timu hiyo inafanya usajili mapema kwa sababu wamepanga kuingia kambi mwezi wa 8 tarehe 10, ambapo tunaona ni siku chache tu ambazo zimebaki kwa sasa kuelekea katika kambi. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa ni kuhusiana na ishu ya usajili katika timu ya soka ya Yanga inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania, japokuwa imeweza kumaliza katika nafasi ya pili. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na wachezaji watatu ambao inasemekana kwamba tayari wachezaji hao wataongezeka katika listi ya wachezaji wanne ambao tayari wameshaweza kusainiwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo tuliona timu ya soka ya Yanga iliweza kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Waziri Junior, ambapo mchezaji huyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga waliweza kumthibitisha kama mchezaji wa timu ya soka ya Yanga. Pia tuliona kuna mchezaji mwingine kutokea kule katika timu ya Polisi anayofahamika kwa jina la Yasin Mustafa Salum, naye pia aliweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga. Pia mchezaji wa tatu tulimuona ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea katika timu ya Coastal Union, naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha Yanga. Lakini pia tulimuona Zawadi Peter Mauya kutokea katika timu ya Kagera Sugar akiwa anacheza nafasi ya kiungo, naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha Yanga. Lakini siku ya leo tunaenda kuambia wachezaji watatu ambao tunaona timu ya soka ya Yanga imeweza kubakiza wachezaji 17 kati ya wachezaji 31, ambapo wachezaji 14 wameweza kuvunjiwa mikataba katika kikosi cha Yanga. Basi fahamu moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa watasaini mkataba katika timu ya soka Yanga ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Faridi Musa. Faridi Musa watu wengi tunamfahamu kwamba ni moja kati ya Watanzania ambao walikuwa wakicheza soka la kulipwa katika nchi ya Hispania. Alikuwa akicheza katika ligi ile ya Segunda, ambapo mchezaji huyu alikuwa anacheza katika klabu ya Tenerife ya kule nchini Hispania. Lakini mchezaji huyu tulimuona alirejea nchini na kuungana na wananchi wa Kitanzania, ambapo inasemekana kwamba aliweza kusitisha mkataba na klabu ya Tenerife. Lakini moja kati ya klabu ambayo kwa sasa imehusishwa vikali kumchukua mchezaji huyu ni klabu ya soka ya Yanga, ambapo kuna tetesi kwamba mchezaji huyu muda wote kuanzia sasa hivi atatambulishwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa tena, ukiachana na issue ni kwamba mchezaji mwingine ambaye kwa sasa anasadikika na anatarajiwa kutambulishwa katika kikosi cha timu ya soka Yanga ni mchezaji anayofahamika kwa jina la SUREBOY ama Abubakar Salum. Kuna tetesi kwamba tayari mchezaji huyu ameshaweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga inayofanya vizuri, na Abubakar SUREBOY ni mmoja kati ya viungo hatari sana, ambapo ikumbuke mchezaji huyu tulimuona alikuwa anacheza katika klabu ya Azam, lakini kuna tetesi kwamba mchezaji huyu nafasi ya kucheza kwa sasa hana kutokana na ujio wa Ali Niyonzima. Na unavyoambiwa SUREBOY ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa inavyosemekana kwamba tayari wameshasaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na siku si nyingi atatambulishwa kama mchezaji wa Yanga. Na mchezaji mwingine ambaye kuna tetesi tayari ameshaanza kuingia nchini Tanzania ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe watu wengi tunamfahamu, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaitumikia klabu ya AS Vita ya kule Kongo. Lakini unavyoambiwa kiungo huyu mkabaji na tetesi kwamba tayari ameshaanza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unavyoambiwa Yanga mpaka sasa hivi imeshasajili wachezaji kama 7 hivi, ambao wachezaji hao wote watakuwa wakiipa timu ya soka ya Yanga nguvu, kwa sababu tunaamini Yanga kwa sasa chini ya uwekezaji GSM wamethibitisha kwamba kwa sasa wasipochukua ligi basi walaumio wao, na tumeona wamejipanga kwa kweli kuhakikisha kwamba wanachukua ligi kuu nchini Tanzania kwa sababu ya usajili wanaoufanya. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie je, kutokana na ujio wa SUREBOY, Mukoko Tonombe pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Mussa, je, wataweza kufanya vizuri katika kikosi cha Yanga katika ujio wa wachezaji hao? Tuambie hapo katika session ya maoni, je, ni mchezaji upi katika hao watatu unayemkubali? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni usubscribe. Asante, alamsik.